Okay. Fresh kakao.
Bali alikuwa nawaulizia hatimaye wameingia humu ndani na dogo lao kaingia anachanika. Michano ndo sehemu ya maisha yake. Kwa hivyo so box linafunguka au limeroa? Box unajua likishaloa lifunguki linachanika chanika. Haya, sawa, basi tutaendelea na mazungumzo yetu hapa kama ambavyo tulikuwa tunazungumza awali kueleza kile ambacho kimetokea. Hali si hali. Vipi, uko poa lakini? Chukua ndude hizo hapo tuzungumze bana. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani na karibu sana nyumbani. Hebu unasema unajua msanii wa hip hop anajiintroduce ki hip hop. Sio tena mambo kama umekuja afisa masoko.
Yeah.
Yeah.
It's Block City. Mwanza Mwanza.
Yeah.
Listen, okay. Kwenye beat natembea bila miguu. Mic check 1 mpaka 2. Yani kama nguo ya kakangu wa East Zoo. Mapose mengi kama kaka Mr. Blue. Nikiwa Crown Media ndani ya radio. Natema michano we shabiki tega sikio. Sikia mirio kamili kaka milio. Wanangu wana enjoy jisane maweo machio. Yani ni jua na siwezi nikazingua nikiwaka paka mama nguo zake anazifua za watoto anafua hadi nguo za mshua. Ndani ya Crown leo niko na washua blues. Sikia flow afuna chana kibitos 106 shout kwa Nyandu Toes Kinondoni leo na chana OG Sun MC. Sasa nimeingia ndani nichane kitu gani? Nionyeshe huu ukali ukali kushinda mkalimani mkali kama mimi ni nani?
Oh yeah.
So unaiona mistari kaleta kalamu ama niandike na kusoma na fahamu. Leta basi na daftari itakuwa vizuri ili ni mwage yani hata tindikali. Kileta daftari lenye mistari pia mistari mingine nayo mimi nitaliandikia. Najua kuandika na ku freestyle ndio maana niko hapa ninamwaga tu mashairi. Nipeni na
Oh yeah. Okay, nadhani muda wake utafika huo. Tulikuwa tunakukaribisha tu Sun MC kwa hapa ndani, na kama ambavyo tulipata taarifa kupitia kwenye Instagram page ya
Oka Martin.
Oka Martin. Ile story nilivyoisikia kidogo nisisimkwa kwa sababu sikuwa na hiyo taarifa kabisa, na ni kijana ambaye tunamfahamu, amepita hapa mara kadhaa na tunaujua uwezo wake, na tulikuwa tunaamini maisha yake yapo mtaani kwenye kuburudisha na ile speaker.
Mara kadhaa hakika ya.
Kwa hivyo ilivyoondoka ile speaker kidogo nikashtuka, lakini lilonishtua zaidi kusikia hata yeye mwenyewe hayuko sawa, kwa sababu waliochukua speaker hawakuwa wastaarabu. Wale ustaarabu uliwashinda, alafu wakazidi kutokuwa wastaarabu zaidi kwa kumuingia maungoni huyu kijana, kumuumiza na nini, haikuwa sawa. Ukatueleze hizi taarifa ulizipata vipi? Maana unapenda hip hop, bila shaka ilikugusa ile, na ulikuwa unamfahamu before Sun MC.
Cha kwanza, assalamu alaikum ndugu zangu wa Kristo.
Wa alaikum salam.
Unajua kama unavyosema napenda hip hop, na mimi nishafanya sana hip hop, wewe ni shuhuda. The day ambayo nafanyaga zile reaction za kwa unajua mambo ya watu mtandaoni zile nini, alafu mimi ni mention moja kati ya freestyles wakali kabisa.
Si ndio? Si ndio?
Kwenye top 4 yangu huyu ni namba 4. Yeah, so kina Toxic, Kado Kitengo, unajua namba 1 wanagombana, ila namba 1 anamweka Kado, namba 2 nampa Toxic, namba 3 nampa Wiz MP.
Namba moja ni nani? Wiz namba 3 katunzia huko ndo kelele kibao namba 1.
Hapana, hapana. Unajua inakuwa hivi, hauwezi kumvunja namba 1 kabla hujabato naye.
Okay.
Sijui unaelewa. Ukishabato na mtu basi wewe ndio utapick pale juu. Kwa
Nimefurahi kuna jina umelitaja hapo, walizungumza sana Toxic, sijui kwa nini, lakini nadhani naye pia akipata time watu watapata kufahamu uwezo wake.
sure. Yule baada ya kumaliza na Kado Kitengo wakakutana pale, nikasema huyu namba 2. Sasa bwana mdogo hapa kiuhalisia mimi nimeweka kwenye list. So nilikuwa na mention tu kwamba watu ambao nawakubali. Over suddenly kuna jamaa mmoja anaitwa Mpeta Media, nafikiri ni mwanae sana huyu, akani DM ananiambia, bwana hivi una taarifa kuhusu Chali?
Yeah.
Kuna 1 na 2 3 wana wamemkwara vitu vyake, na hata ukimwangalia hapo ana ngeu fulani hivi, mabisu yametembea. Nikasema da, hii mbona noma hii.
Noma sana.
Alafu sasa limekuja kwenye uwezo wangu na uwezo wa kuzungumza na watu, anaweza kapata msaada. And more enough, nimefurahi sana baada ya kupata simu kwa bwana Tony.
Oh yeah.
Yes.
Nafikiri wewe kwako ilichelewa taarifa kufika.
Sahihi.
Nilivyoona comment yako nikasema da, aisee, kumbe mitandao yetu ya kijamii pia ina nguvu kwa namna moja au nyingine. Si ajabu dogo leo hii angekuwa na madhara huko watu hawajui, lakini wana kutoa taarifa na mimi nikatoa taarifa, leo imefika hapa, imekuwa jambo zuri zaidi.
Sure. Ile session ambayo huwa unafanya pale kwenye page yako Instagram ina uhai sana na hip hop kwa sababu ile reaction yako wakati unasikiliza hip hop inamshawishi mtu mwingine kutafuta huo wimbo ama kusikiliza kwa umakini hata kama alikuwa anaichukulia juu juu.
Sure. Sure. Sure.
Miezi hii ya karibuni hip hop imekuwa ya moto sana.
Kai.
Unadhani nini kimesababisha hivyo? Najua hip hop ipo siku zote, lakini hapa katikati upepo umepepea sana.
Sure.
Kwa ufuatiliaji wako na upenzi wako wa hip hop, nini imesababisha hiyo hali?
Nafikiri pia ni kipindi ukitoa hii sekeseke la bwana Max na Young Lunya, kwa sababu wao ndio warudisha game. Before hili nyuma kidogo tulikuwepo na ile ya Young Killer wakazinguana pia na Young Lunya mpaka zikatokea hizo session kadhaa, pia nilifanya reaction. Maarifa akaja kati. Nafikiri rap na battle ni ndugu. Yani na mambo ya hip hop na battle ni ndugu.
Ndio maisha yao.
Nafikiri sasa ndo muda sahihi. Sina mengi zaidi ya kusema kwamba ni wakati wetu, na jamaa wamejua kulichangamsha game mpaka inakuwa noma sana. Na mimi na hiyo nguvu pia ya kufanya hizi mambo kweli niache bro.
Haiwezekani.
Mtanisamehe sana.
Oh yeah.
Mimi nataka kuchallenge jambo hapo Oka.
Yeah.
Naona kabisa unapenda hip hop na unapenda rap na unapenda hizo freestyle.
Sure.
Nilimsikiliza vizuri Jay-Z wakati anapiga story kuhusiana na issue ya rap kwa sasa hivi. Yeye alideclare kwamba ingekuwa ni kwa uwezo wake angefanya kwenye zile nguzo za hip hop freestyle ikawa haipo, kwa sababu anaona sasa kwenye zile freestyles watu katika kuchanana wanachanana mpaka vitu vingine ambavyo sometimes sio sawa, yani mtu anachana familia, mtu anachana nini, vinaenda mpaka kuwa person, kwa anaona kama haina uhai.
Sure.
Ukiitazama wewe kibongobongo jinsi ilivyo na namna ambavyo game yetu inakwenda kwenye hip hop, uko sawa na namna ambavyo Jay-Z upo au wewe unaona una mtazamo mwingine tofauti?
Sure. Unajua ukishakuwa unakuwa kuna namna fulani unaokoka pia. Walai vile. Si unaelewa, lakini ila hizi ni level kwa sababu watu wakiwa wanakuwa kuna vitu wanafanya. Kusema kwamba freestyle eti namna gani sijui yeye kwake angeitoa, hiyo ni maoni yake, kwa sababu Jay-Z naye ni mtu kama traveler. Si ndio? Kwa hiyo anapaswa asikilize. Sijui na sisi tunataka freestyle, watu wafanye freestyle. Bwana Jay-Z tutusamehe sana. Na Kendrick naye asemaje kama Jay-Z anasema hivyo? Manake hata Kendrick naye ana maoni yake vile vile. Ndio maana aliweza kumchana bwana mkubwa Drake na kitu kikawa jambo. Mwache mjomba bana. Sababu
Mimi najiuliza katokea wapi?
umeelewa sasa? Kwa mimi mbona sipingani naye, ni maoni yake. Ila tu amefika sehemu hela si zimekuwa nyingi. Ashajipata. Wewe mwache bwana. Mwache Jay-Z ya Jay-Z bwana.
Kwa sisi tuchanane.
Oh yeah.
Si tuchanane tu. Mtu anataka Young Lunya endelee kumchana Cortez, Cortez amchane Lunya, Sun MC amchane Wizzy MP.
Ni michano tu.
Uchangamfu ambao uko sasa hivi, eh? Kila mtu yupo anawaza kwamba okay, sasa nataka nije vipi, nionekane vipi.
Watu wako active.
Kwa hiyo inakuwa ni vizuri na inapendeza.
Sure.
Oh yeah. Sun MC, kwanza pole kwa Lokuta. Tunajua wewe ni kijana mwenye kipaji sana, uliowaburudisha ndo waliokuumiza. Walikuwa wanakusubiri tu umalize kuchana wafanye shughuli zao ambazo si rasmi. Kwa yule ambaye hakuwa na hii taarifa, unaweza kutueleza kwa ufupi nini kilitokea, ilikuwaje na ni siku ngumu kiasi gani? Tunaambiwa una majeraha sehemu, si ni visu, si ni mapanga, sielewi. Lakini kwanza mtupe taarifa, tueleze kiundani kabisa nini kimetokea.
Okay, asanteni sana. Mimi naitwa Sun MC. Sun MC huwa natembea na kispika mtaani nikifanya freestyle. Ya, nazunguka mitaa kibao tu, yani sometimes tunaingia kwenye klabu, bar, tukiwa tunaonyesha vipaji vyetu kwenye makaraoke. Kwa hiyo nilikuwa na tabia kwenda kule studio kwa Aznas Mponda Mikocheni. Ya, nilikuwa naenda kule kutafuta support kwa sababu nilienda kwenye interview mwaka huu mwezi wa pili kama sikosei, kwa pale nilipata namba za Brother JR Junior, akasema nimtumie nyimbo zangu WhatsApp ili azifikishe kwa Aznas nipate nafasi ya na mimi kuwa kwenye cypher pale. Ya. Kwa hiyo nilivyomtumia, baadaye tukawa tunawasiliana, ila akawa anasema nitakuwa nifike kule studio. Kwa hiyo kwa nguvu yangu mwenyewe nikawa napambana, ni naenda pale nakutana na wasanii kina Wizzy MP, nilikuwa nakutana nao pale.
Natulia kina Edede. Mwisho wa siku, siku moja naenda, nilikuwa sikutani na mkubwa. Siku moja nimeenda, nimekaa pale reception, wakawa wanatoka ameingia EFM kwenye interview.
Yeah.
Umeona? Yeah. Ndo mara ya mwisho naonana kabisa na mkubwa, ni mara ya mwisho. Yeah, siku ya mwisho naenda saa 6 natoka, ndo naenda kukutana na wauni sasa kwenye sheria Kamel pale mbele ya ofisi yake.
Sasa usiku hiyo.
Yeah, nakutana na wauni.
Okay.
Wauni walikuja kama bodaboda, maana alikuja amenipiga taa mwanzo mwisho. Nikijua ni huyu ni bodaboda anakuja labda.
Wangapi hao?
Watatu wa nyuma ni mrefu, alikuwa ndo ameshika panga. Yaani alivyofika tu na kunishika yani kiasi kwamba nishindwa hata kuongea. Yaani alinishika tu akawa ameshachukua na simu yangu ananiambia toa loki. Yaani itakuwa tu nitoe loki nimwache aende na wenzie. Lakini nilivyogoma nikauliza nyinyi ni kina nani? Nimeng'ang'ania mic. Umeona? Ndio nikawa nimesukumwa chini sasa kukatwa panga. Katwa panga kama mawili nikavunga nimezimia. Wakawa wamegeuza pikipiki wanaondoka.
Au uliigiza kama umezimia hivi? Maana unaona mambo yasiyo mengi.
Ila maumivu nisiwe muongo. Maumivu nilishindwa kuyavumilia, kwa hiyo ikabidi tena niamke niendelee kulia. Na muda huo watu hakuna. Ikabidi
Kumbe mwenetu muigizaji aseme, unajua kuigiza umezimia.
Hizo ni trick, ufundishwe na mtu hizo.
Pia kweli hiyo.
Kula nauli ndio utajua chochote.
nilirudi. Nilivyorudi kuna ilikuwa store moja nilikuwa nimepita kabla ya huo muda, nilienda kuomba niimbe. Umeona? Wakaniambia hapa muda umeenda sana kwa leo, utakuja siku za weekend. Walikuwa watu kama wakubwa kubwa hivyo wametoa pale wanakula mziki mkubwa sana. Nikaenda kuomba mic niwape freestyle kidogo ili huo usiku nisiwe nimeutumia bure kutoka studio kule, nimemkosa boss na mtaani nisipate chochote. Nikasema niende niwaimbie, ila wakawa wamenyima nafasi kwa sababu ya muda, ikabidi nirudi mtaani. Ndio nimekutana nao matatizo. Kwa baadaye nikarudi tena pale kwa sababu nikiangalia umbali wa kwenda huku nilikuwa ni kama kuenda GSM uwanjani pale.
Kwenda huku wapi?
GSM uwanjani pale.
Ndio.
Ndo njia ambayo ilikuwa nitakuwa nipite niende mtaani kwetu. Umeona?
Unaishi wapi?
Hapo nilikuwa nakaa Kinondoni, sehemu moja inaitwa Mwijuma. Mwijuma sisi hapo.
So utoke Mikocheni sasa urudi Kinondoni.
Kwa sababu hapo kuna mtu ambaye ni kama kaka, yani kwenye maisha ya muziki aliamua kunisaidia vitu vidogo vidogo hapa na pale. Umeona? Yeah. Kwa hiyo nitakuwa nirudi kule, lakini wale watu ndo walinisaidia nauli pale kwenye ile liquor store.
Au uliwaeleza kilichokukuta. Kwa hivyo wakati huo tayari uko na majeraha na nini, so
Inaitwa Avi. Majeraha, yeah.
walisema nini?
Yani nilisogea pale, mtu mmoja tu nakumbuka ni mteja ndo alisema, fukuza mwizi. Sijua ni usiku sana.
Ulionekana kama mwizi.
Nilionekana kama mwizi. Ila wale masista wenyewe wahudumu na bosi wao wakawa wamenichangia wakanipa kama 4,000. Umeona? Boda boda akapita, walikuwa wakipita boda wasimami, yani wananiogopa. Kijana mmoja ndo akanibeba, kanipeleka mpaka hospitali Mwananyamala. Hata hospitali napo hawaniamini kama nimefanywa ajali, walisi kama
Unaonekana kama ile namna gani virasta hivyo nini.
una kitambulisho sina, una kitambulisho sina, nini sikuwa na kitu chochote kinachonitambulisha hata kidogo ni msanii. Yani labda hizi bleach, nilikuwa na nani na kimaiki kipo mpaka sasa hivi. Umeona? Kwa pale ndo kilikuwa kama udhibitisho. Ila bado mpaka sasa hivi sina support yoyote, nipo.
Kwa hiyo katika lile purukushani la wale mabwana wenye roho mbaya hawakufanikiwa kuondoka na mic.
Hawakuondoka na mic, walibeba mimi.
Yaani jinsi gani unaipenda mic? Yaani kwamba nyinyi chukueni vitu vyote, mic niachieni. Okay, ulipata kwenda polisi kutoa taarifa ama baada ya kutoka hospitali ulifanya nini?
Kwa sababu nilivyoenda pale hospitali, kama nilivyosema mimi kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi ni kama kakaangu. Yule yani hata nimpigie sasa hivi, kaka nina shida hapa nyumbani, umeme sina, nisaidie 10,000, ananipa. Umeona? Ni kama blaza. Kwa yule blaza ndo ndiye mpigia huo usiku na hayupo muda huo, anafanya kazi ya kutengeneza magari. Ni engineer, lakini alikuwa nje ya mkoa huo wa Dar. Kwa hiyo nimempigia akasema wewe waambie wakudumie asubuhi, mimi nitakuwa nimeshafika Dar, nitakuja kulishughulikia hilo swala.
Hospitali hapo.
Kwa hiyo nilitibiwa baada ya kumpa taarifa. Asubuhi tu nikawa nimeruhusiwa nenda. Yani kama wameshamaliza kila kitu, ameongea naye, niliwapa namba yake.
Nikawa nimeachiwa huru kupitia ule mtu
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hospitali waliweza kukupa huduma bila kulipa.
bila kulipa.
Mwananyamala hospitali.
Ndio
Oh, hiyo nzuri sana. Naona watu wengi wanapata shida hiyo.
niliambiwa tu nenda.
Sasa hapo unatakiwa upate PF3, unafanyaje?
Safi, sahihi.
Vitu ni vingi. Walifanya wema.
So hukwenda kabisa polisi.
Sikuenda polisi, nilienda tu nalia hospitali kwa sababu ya hali niliokuwa nayo.
Kwa nini sasa? Kwa nini hujaenda polisi na wewe umefanya?
Kifupi nilikuwa navuja sana damu.
Baada ya hapo sasa si muda kidogo umepita huko, kwa hiyo hujaenda tena.
Hata mtu wangu wa karibu naye nivyo naye tu hilo swala alichukulia kawaida, aliniambia nisiwe natembea usiku sana, kwamba usiendelee kutembea usiku, watu kufikiri hatua kusema twende tukashtaki polisi, maana watu wenyewe tulikuwa hata hatuwajui. Sasa hata tukaenda kusema polisi itakuwa kama kazi bora
Ndugu yangu aliogopa. Na vilasta tena unaenda polisi wakaona wewe umeiba.
na kazi yangu tena.
Okay, kwa hivyo pole ndugu yangu.
Nilikuwa nataka nifahamu kama mara zote sana umekuwa ukitembea peke yako, yani mara zote ambazo unafanya hizo harakati zako kutembea ni peke
Yes?
Yeah.
yako, na umekuwa ukirudi muda huo kila siku, ama siku hiyo ilikuwa tu ni kwa sababu ulikuwa unamsubiria Aznas ndio maana ukachelewa kurudi?
Yani nilikuwa narudi muda huo kila siku. Sometimes nachelewa kupita kiasi, hata hapo nimewahi. Yani kwangu
Hello.
Najiamini ndugu wangu.
mimi, no, unaona nisiwe tu muongo, yani kwa maisha yangu mimi ninavyoendesha muziki wangu, kwa ilikuwa inapelekea sometimes hadi nalala nje, na sehemu nilokuwa ninaishi pia ilikuwa inanifanya tu nilale nje, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya mtaani, afu ni mtaa wa uni sana, usiku ilikuwa ni shida sana kupita.
Yeah.
Lini limetokea hilo tukio? Yaani kuna muda gani umepita mpaka sasa?
Sasa hivi ni kama mwezi na sehemu kabisa.
Kwa hivyo kuikosa spika yako, kuwa mbali nayo, imeathiri vipi kazi zako na maisha yako kiujumla?
Kwanza imefanya mpaka yani nikawa najihisi kama nimeshapotea kabisa, maana ni msanii ambaye yani nimekuja nimeaswa afu nimefanya kwa muda mfupi, watu wakaniamini sana. Nilishukuru sana kwa hicho kitu. Kwa baada ya muda mfupi tena vikawa vimetokea vitu kama vile, na sina support, nani nitaenda hata kumuelezea babangu yuko mbali, naye ananitegemea mimi, sio kwamba yeye ndo atafanya kitu chochote, hapana. Kwa hiyo nilijikuta nakosa tu msaada, naamua kutulia, nakaa. Yani nikaponyesha jeraha nikiwa mtaani. Harakati zangu nilikuwa naenda karaoke kila siku za karaoke kama Jumapili, Alhamisi, Jumamosi ya
Maeneo mbalimbali ya starehe.
kwenye maklabu kama Las Cariño, Black House, tumetembea sana.
Kwa hiyo ukajikuta huendi tena kwa sababu ya majeraha uliokuwa nayo.
Kwa sababu ya majeraha nijikuta siendi, lakini baada ya hapo sasa umeona hivyo
Ulivyopona sasa.
nilivyopona nikabidi nianze kwenda ili nipate kaspika kadogo.
Kadogo, yeah.
Nikaanza kwenda kwa mwisho wake nina kaspika kadogo, lazima nikuta nako hako nako. Sema kana zingua zingua la sio mbaya, yani naishi na watu fresh wanakubali sana midondoko ya pale.
Nakubali mwanangu, nakubali.
Mimi yani kuna namna nikitazama story ya Hasani, kwa sababu hata mimi mara ya kwanza nakutana naye, nikutana naye na kispika hicho. Nakumbuka ilikuwa Sinza sehemu fulani nanyoa na nini, akapita pale nikamrekodi. Kama nakumbuka that time nikashare kwenye group, tukamuita hapa akafanya vitu. Kama aliweza kuwa anakwenda pale kwa Aznas kwenda kurekod, na alikati anatoka pale na alikuwa hajamuona mkubwa na madhara yamemkuta, na watu wanapambana kuweza kumhakikishia kwamba anapata hiyo speaker ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida na maisha kusonga. Aznas pia anatakiwa afanye jambo na ajue kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anamtafuta yeye mpaka anapata madhara, alikuwa anatoka kwake yeye. Kibinadamu Aznas anatakiwa ajue hili kwamba huyu kijana alipata madhara akiwa anatoka kwake, alikuwa na safa kwenda kutafuta nafasi.
Sure.
Kwa wakati anatoka kutafuta nafasi amemkosa bosi, anarudi zake home, madhara akamkuta. Kwa hiyo bwana Aznas, kama unaisikia hii sauti ya Traveler Bang,
Anakusikia. Nikupe taarifa nikuondoe hofu. Anakusikia na Tony anaongea naye, kwa hiyo utamsikia.
Okay, yeah man. Kwa hiyo Aznas bana, kama unanisikia vizuri, natamani huyu kijana kwenye hizo saifa, kwa sababu ana uwezo, yani sio mtu wa kusema eti atuoneshe uwezo, uwezo anao, ameshafanya hivyo.
Sure.
Tafutie namna, hata siku moja akikaa akiangalia jeraha, akaangalia project ambayo itafanyika, anasema hii project bana ilikuja, lakini baada ya kupata haya madhila. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakulipa Aznas kwa wema huo.
Yeah, sahihi.
Na taarifa pia hapo kwa issue ya bro Azma. Kwa sababu naye pia alinielezea kidogo hiyo situation.
Ndio.
Baada ya kunielezea, unajua mimi bwana nina ile connection ya kuongea na bro ile moja kwa moja, kupigiana simu zile hapa na pale, nikampa situation ya Charlie. Akasema yani nisiwe muongo, yeye atamnunulia speaker.
Alisema hicho kitu kabisa, yani ile akaniambia. So nafikiri na alivyokuja kulipresent hapo, naomba nimtoe wasiwasi kwamba bro kuna sehemu anamchangia.
Atafanya kitu.
Sasa labda hilo la Cypher hilo ndio inabidi alizingatie
Na hilo ndio kubwa
Kwa
zaidi hilo.
zaidi.
sababu ndo lilikuwa linampeleka kule. Na
Sure.
uliweka mawasiliano pale kwenye page yako Instagram na ukawaeleza watu kwamba kuna yule ambaye angehitaji kumsaidia Sun MC anaweza kufanya hivyo.
Yeah.
Kuna taarifa gani mpaka sasa? Kuna lolote limefanyika ama ni aje ni aje?
Kuna baadhi ya watu pia walikuwa wamenicheck DM kwamba kuna mazingira wanataka amsababishie Chali, kwa sababu unajua alipoteza pia simu yake ambayo ingemsababisha aonekane. Na uzuri mimi sikutaka kuwa mtu kati. Ndio maana nikaweka namba yake direct, yani wewe malizana naye huyu, mimi naendelea na shughuli nyingine kwa sababu nimeshaleta kwenu, nyinyi mnaweza mkaendeleza pale ambapo panapaswa kuendeleza ili arudi tena town na vispika vyake, maisha yaendelee. Kwa sababu unajua kupitia speaker pa DM alikuwa anapata hizo, kapita huko watu wamemchangia changia, akija kusanya madusko baadaye ana hata 20, inakuwa ni jambo zuri. Kwa mimi, kwangu mimi niliona nikitoa namba wataongea naye, labda sasa yeye ndo niambie namba zinaita, watu wanapiga simu.
Au ni aje?
Yeah. Watu wanapiga sana simu.
Okay.
Nisiwe mwongo, kwa siku ya leo nimepokea 10,000. Yeah.
Sawa.
Leo nimepokea 10,000 kutoka kwa shabiki.
Hai.
Nimepokea kwa wakala yani.
Okay.
Mtu nikabidi nimtumie SMS. Nikabidi tumtumie
Mwambiaje?
nikamwambia asante sana nimeiona. Yaani
Ndio.
akaniambia tumia tu hiyo hela mdogo wangu, nimekutumia, Mungu akubariki sana.
Okay.
Nice.
Nikamwambia ubarikiwe sana pia.
Watu wema bado wapo bana.
Ah, wema wapo kaka.
Wengi sana.
Hiyo namba inapokea.
Ndio, nahisi inapokea
Unataka
Weka namba yako hapa mimi nikuwekee na mimi.
Haya baba.
Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo.
Sawa sawa.
Weka namba hapo mimi nikuwekee.
Okoteshwa.
Mwokotesho.
Upate hata supu
Okoteshwa.
Tumeona ndugu yangu ana kiswaswadu, anatoa kiswaswadu.
jioni.
Hebu umemuona kwanza?
Na akifanya hivi mkono anakifunika ukiona kidogo.
Weka namba upate hata dinner night.
Jamaa anaitwa Sun MC, ni kijana ambaye alishawahi kupita hapa kwenye Vina Mezani na akafanya kazi nzuri sana. Na niwatoe hofu tu kwenye swala la uwezo, kipaji, amebarikiwa sana na ndio maana umeona shughuli zote zimesimama hapa, watu wanamhangaikia kwa maana wanajua uwezo wake, na ni kijana ambaye tusingependa kumuona ndoto inaondoka tu kwa sababu ya watu wenye roho mbaya watatu, si wangapi wameondoka na speaker.
Potea. Cheza direction.
Nisema umenifurahisha, maiki unayo. Yaani hilo lazima tuandikie ngoma hilo mwanangu hilo. Tuendelee kwanza na mazungumzo. Anayekupigia mwambie mtaongea baadaye. Sawa eh?
namba yake
Nani wewe?
Ah.
huyo hela ambaye alinitumia.
Okay.
Namba yako wewe.
Andika namba yako wewe upewe hela bana humu.
Ah, okay da. Nilijua nahitaji kumpigia shabiki aliyenipa msaada ili msanii.
Hapana, nipe nikutolee password hapo.
Shabiki wetu tunamshukuru kwa kweli, kazi nzuri amefanya.
Hamna shida. Abarikiwe sana.
Tumeyazungumza mengi tusafishe nafsi kidogo, roho zisafishike.
Yeah.
Tupate vina mezani hapa DJ D Omi Jitu.
Yeah. Okay.
Fanya kitu.
Weka hapa hiyo namba yako.
Kwa utaratibu unakuwaje Tiomi?
Weka dua.
Unampa mic, anakuja, anafanyaje, anasimama, ana nini au inakuwaje?
Yeah.
Si wewe tu vile ambavyo utatuelekeza, sisi tunafuata maelekezo kakaangu. Kama tutaendelea huku huku tutaendelea tu kinyamwezi.
Si hatuna neno.
Sisi wenzio tuko. Lakini hapa naona kama ndio itakuwa poa zaidi ama? Wewe tu, lakini hili swala liko upande wako.
Jackson Isaac, eh?
Hili swala liko ba usitume nyingi, laki tu laki.
Haya.
Usitume nyingi eh.
Simtumii nyingi kiukweli.
Laki.
Inamtosha kabisa.
Bana. Tunaenda huko. Huko kama tutakosa kunyunyiza huko. Au manyunyizo yatakuwepo. Kuna nani hapo pia?
Sasa tutakuwa tunasikia kwa hapa hivi.
Okay.
Kwa
Manyunyiza, kuna mic nyingine hapo. Tanyunyiza tu. Raha tuwezi kuzikosa hapa kakaangu. Haya bana, time ya Vina Mezani, tunataka tukuoneshe uwezo wa Sun MC na ujue kabisa kwamba mwamba huyo hapa anafanya mabala yake mjini. Sogea pale kwa DJ Dio, ile eneo lote lako ili mzee wangu, we tamba utakavyo. Nenda kulia, kushoto, mbele, nyuma, popote unapotaka we tembea tu. Sisi tuko na wewe leo. Au sio? 1 2 1 2 microphone check.
Nikiwa Crown sina muda kupoteza, naimba mwenyewe na mimi ndiye nacheza. Shabiki zangu cha kwanza na wapongeza, amenipa nafasi ndizani nimepoteza. Nimesimama wina ni miaka 20, alafu support ndo sina, zimeanza kuja kiaina. Hayo God Bless so pesa, bless ya dijina. Kuna baba na madogo, nami nazidi tu kusaka peili nipate tobo, mbele kwa mbele na natanigea. Asante Mungu wangu, najikompea na ngwea. Huku kuna kamera na dunda dinakela, MC ni bachelor, sitaki kuvaa dela. Mwanza Mwanza na walusha dimasela, na ndo maana naipeperusha bendera. Hela ndo kitu ambacho nimekifata town, kwa hiyo sijo kajiuliza kacha why. Jinsi navyofanya niko fine, nina danda kwenye house mpaka down. Wana enjoy flow nazotema, sikia beat jinsi navonata navosema, michano kibao na inatoka kwenye kichwa, wambie boom bap tayari imeshafika ndani, sauti kubwa kama ni speaker, niliyokuja nayo mtani ndo wage napita, naona kubwa ni Sonic Mamtoni neza flow sasa paka usiku au jioni.
Come on. Yeah.
Namwona blaza pembeni lili Omi ndo hayupo hapa, ila kimamtoni tupo Crown.
Ndio.
Habari blaza J, naona umetulia na umeshaini. Habari blaza potoni 16, na wasalimia huko na wapa madini.
Come on.
Blaza Oka Malitini amevaa miwani machoni wala hajavaa miguuni, kichwani difoni anachekelea. Huku ni mablaza tulete umbea umbea. Sani msi anachana hajawahi kukosea, yupo juu juu kwenye biti anatembea. Huku naiona TV kumbe niko live. Mpaka nyumbani baba mnampa vibe. Natema sana mistari bila ya aibu, natafuta panchi na staki hatani haribu. Kama Fidi kubanda ni Mwanza, nadondosha mawe watasubiri kwanza.
Come on.
Mbele naliona sofa kubwa ka kitanda, nitalipata na mimi ngoja zake mkwanja. Sema Sun MC, sema Sun MC.
Sun MC. Sun MC.
Kwa hiyo nichane nisichane, eti nichane nisichane?
Achana.
Mimi nikichana huwa nachana mpaka karatasi, wagani nachana mpaka wanasema basi.
Achana. Come on. Woo.
Kwanza midondoko tu kama disaster, kichwani nina bleach halafu na rasta.
Rasta.
Asante blaza ambaye amevaa kofia ya bei sana na kusalimia, tisheti Balenciaga.
Mia.
Blaza kasema ataninunulia simu, mimi nitanunua chaja. Shukrani, naona naongea na dada sister, na change flow na change mada, namgia gwara yani nampa tano, ninaishi Kinondoni Mwananyamala kwa mfano michano na chana na shona kwa sindano, nani wa kupima naweza fanya paka piano. Ana iPhone ina macho matatu, mbele director kwa chini amevaa viatu, ana soksi ni mtu wa watu, anaenjoy boom bap. Mimi so mzee wa tatu tatu. Mic check 1 2, say hip hop, say hip hop, say hip hop, say hip hop.
My check on hip hop, hip hop, hip hop, hip hop.
Okay, nakumbuka way back kule usera matukio home straight paka shule kule kule kule. Asante Mungu, hapa nilipo ni afadhali, sio kule. Sakado kesha rodi majogoo, mombe Mola wendaro ikablo kwa kabla tomorrow. Akigoma jigonge rutoke usichoke, palipo na uzembe ni hola.
Come on.
Ashanika na baba taka kangwa mi icon kwa matukio ya beef na masela kama Million Bell, Dagash Team, Bogo Pop D9, Lock G Star Blav na Young Genius.
Nah.
Machimboni moko ndo silaha ya vita, Geita maonyesho ya kitaifa, Sun Killer jina limesikika, damu ya Mwanza na imekomalia Geita. Mkali kuliko akiuliza mimi na yeye, ndipo alipo ataniua kisa mawe.
Hebu nipe ile story ile, nipe ile story ile, nipe ile story yale majamaa yale, yale majamaa yale. Nipe story yale majamaa yale.
Okay, yeah, listen, let's go.
Yalokufanyia ubaya yale.
Okay, say hip hop, say hip hop.
Ah, hip hop. Tuachane wale majamaa wale.
Okay, nobody can stop hip hop. You know what I mean? Naitwa Sun MC, it's Rock City. Wambie Mwanza Mwanza eh.
Come on.
Okay, nasimulia sasa hii hadithi. Ilikuwa usiku ya mwana muziki, ninaitwa Sani, natokea Rock City, Mwanza, bush bush kwenye vijiji. Nimekuja Dar ni mwaka jana, nimekuja kupambana, najua kuchana. Nina baba lakini sina mama, sijawahi kumwona, tukuwahi kuonana.
Da.
Mamangu amenizaa sikunyonya, nilikunywa ziwa la ng'ombe na nimepona.
Ndio.
Tatizo nilikwenda Mikocheni kwenye studio za Aznas, miso mgeni.
Ndio.
Nilifika nikaingia digetini, kuna mlinzi kule mjini Mikocheni penyewe, mwanangu si ndo hapa. Mimi nakujaga na spika nikiwa na nata. Nikaenda kwenye studio nikiwa nimebeba maiki na begani na redio. Nilivyofika mlinzi kanikaribisha, cha kwanza akanipokea akanitunzia spika.
Hey.
Nikaingia ndani, nikafika reception, nikapokewa jamani, nikaulizwa unaitwa nani, nikajitambulisha mimi ni msanii na jina langu Sani.
Watu wakasema ina noma, unajua kuchana? Nikasema na kushona. Wakaniambia Azna hayupo, unataka nini, support ama mshiko? Nikawambia nataka support, nimeshachana sana kila siku na sitoki, maana lengo langu mimi nipate noti na noti sio hivyo tu, nipate na mabosi mambo OG nipige tizi. Alikwepo Yedede, alikwepo na Wizi, walikwepo watu wengi wakadwa kazi hizi, majenzi, wasanii wa tizi. Asanteni sana mashabiki kwa siku hiyo. Mimi mwanamuziki mda huo natoka night, nilikutana na watu wakiwa na pikipiki, afu watatu, mmoja katopoa panga, oa ana roho chafu, alinitoboa unaona kwenye kidevu karibia na shavu, akanikata kwenye kidole. Kwanza hakuwa na huruma kuniambia hata pole. Nikavunga nimezimia. Walivondoka kama wanakimbia na boda yao walikuwa free, wakaniacha wakujua mimi ni msanii. Baada ya kulia mwana nikainuka na singrendi nyekundu chini nimevaa bukta. Kwanza nikaenda kwa Liquor Store, nilikuta pale dada zangu na mablo, ni mida ya usiku wakiwa wanaenjoy. Wanisamee kama niliboa. Nilipofika damkiwa nimeloa, natafuta sapoti wa kunitoa. Sina ndoto mia kutangaza ndoa, hiti moja kama Konde Boy ameloa. Kufika pale ninaomba msaada, wananikataa kwanza mablaza. Aise wana huruma kina dada, walinipa pesa na kisha kaniaga. Nikaja baja akanibeba mwana ndo alonipa msaada. Mimi ni mgonjwa akanipeleka Mwananyamala. Asanteni sana maana sikuacha ndala. Kwa gadi ninasema tu ishara, nilitibiwa nikapona, nilikuwa sijala. Baadaye nikarudi kwa sapoti ili niongeze juhudi baada ya kupona. Ila kabla yapo najua Blaza Oka aliniona mtandaoni kwanza kaniposti, nikashangaa huyu nani anaposti mimi niwe juu, wakati nimekata tamaa, najiona tasina nafuu.
Ndio.
Mwanangu nilipata di mzuka baada ya kuona video Insta nikainuka, kumekucha. Nikamfuata blaza, akapiga simu nikapokea. Asante sana, ila nisamehe kakaangu kama nimewahi kukukosea. Tumeungana na mimi nikiwa naye huko juu lazima nitatembea. Ninaitwa Sani, anaitwa Blaza Oka. Vituko vinanikosha, komedi zako zinafanya nadondoka kijanja. Mwanza wananiita monster, natokea Geita, Block City Star.
Oh yeah. Okay.
Okay.
Nilikuwa nasema kitu kimoja, 16. Wewe ndo ulisema Alikamwe ameweka milioni 20 kwa Wiz MP peke yake. Mimi naomba huu mtarange ukawe mzito sana. Hapana, hapana. Hii kipaji ni hatari.
Kaka, hii ni zaidi ya milioni 20 ya Alikamwe kakaangu. Kama taarifa huna.
Noma kabisa, noma. Noma kabisa, noma kabisa. Noma kabisa.
Anaitwa Sun MC, ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana sana sana, na unaona namna ambavyo ubongo wake unafanya kazi kwa haraka sana. Roho zenu zinakuwa kwatu kabisa.
Kwanza ni uwezo, sijui tusemaje, umemwambia hebu elezea ile tukio na akakuelezea kwamba alichoongea akakiweka kwenye michano. Naoma mzee wangu. Yaani mimi ndio maana nimempa namba 4 kwangu.
Okay.
Sitaki awe namba 1. Unajua ukiwa namba 1 kuna wakati kama unalewa hivi. Chukua 4 tu mdogo wangu.
Oh yeah.
Itakutosha.
Oh yeah.
Hapo ndio wale masuala ya hela yanahitaji hela.
Katika story zote ambazo umezungumza Sun MC na mabalaa yote haya yamekukuta kwa sababu tu ulikuwa na zile roots za kwenda kwa Azma studio pale kufuatilia project ya Cypher, ambayo nimeona kuna vijana wengine wengine tayari wameshaingia kwenye baadhi ya project ambazo zimeshatoka. Kwa hivyo hatujui mipango ya Mwenyezi Mungu. Labda ungekuwa zako Kinondoni tu umechill, majamaa yale yangepita pale pale asingekuona. Lakini ndio hivyo, kwa sababu ulikuwa unaenda zako kwa Azma umekutana nao na tumemtaja hapa. Oka katupa imani kwamba jamaa analijua hili swala na anafanya kitu. Kwa hivyo tumemtafuta na tumezungumza naye. Pata kumsikiza Azma Mponda tafadhali.
ZMA, the African Ambassador. Kwanza kabisa nimeipokea taarifa ya huyo bwana mdogo Sun MC ya kuibiwa na kupokonywa hicho kimaiki chake na simu na vitu vingine, na taarifa imenisikitisha zaidi baada ya kujua pia kwamba alikuwa anatokea studio kwangu, na amesema amekuja mara mbili mara tatu, ameishia reception, na hiyo siku ya mwisho alitukuta tunatoka kwenda kwenye media. So nampongeza kwanza kwa juhudi za kufuatilia na kutaka kuja kwenye Aznas Media. Kwa hiyo nitakachojitolea katika hivyo vitu vitatu, nitamsaidia hicho kispika ambacho anatumia kwa ajili ya kushutia, ya kufanyia hizo freestyle zake, na pia nitampa nafasi aje afanye project. Kwa hiyo nafikiri ukitoka hapa, mkitoka kwenye kipindi, nitamtumia mdundo aweze kufanya, ataingia pia kwenye cypher mojawapo na vijana wengine. Nafikiri watu tuendelee kusupport na tuendelee kupush mziki wa hip hop uendelee kufanya vizuri, na hakika na wengine pia watamchangia hivyo vitu vingine ambavyo vimepotea. Kwa hiyo kwa haya machache niwashukuru na niwatakie kazi njema, tuendelee kusupport, kazi nzuri zinaendelea kutoka. Tumetoa project kabisa ya Tanzania Kwanza, ni project ambayo inahamasisha upendo, umoja, mshikamano na uzalendo. Kwa hiyo ninaomba watu waendelee kusupport na waendelee kufuatilia kazi zetu vizuri zaidi, na tutazidi kuwapa vitu vingi. Sun MC, endelea kupambana mdogo wangu, usikate tamaa. Ndo maisha yalivyo. Ukiona changamoto zinazidi, ujue neema inakaribia. Kwa na mimi kwa nafasi yangu kama nilivyosema, nitajitolea hicho kispika na pia nitampa nafasi ya kuja kushiriki kwenye cypher. Asante sana.
Asante sana pia kutoka Aznas, Azma Mponda, mkurugenzi pale, amenyosha maelezo. Spika ipo mdogo wangu, tena ikiwezekana ukitoka hapa tu nyosha moja kwa moja kwa tajiri ukamalize kabisa. Na tamaa yako ilikuwa ni kupata nafasi kuingia kwenye cypher ya Azma. Oh, usilie big brother. Hivi vitu hivi ndo mwenyewe anakuambia kwamba ukiona magumu yanakuwa makubwa, yanaongezeka, basi ujue neema inakaribia. Hiyo hisia inayokufanya chozi ikutoke, nataka uiweke kwenye mdundo ambao Aznas amekupa, na amesema mdundo huu uko pale, ukifika ufanyie kazi. Ametumia huo mdundo, ameutuma, tumeupata, na akasema mpeni huyo dogo usikilize huo mdundo, akimaliza aje. Diomi, tunauomba huo mdundo tafadhali.
DVD on this one. On this one. On this one.
Do some, fanye kitu. Humu ndo kwenye dundo ambalo tutaenda kulifanyia pale Aznas kwenye hiyo cypher, au sio?
Slim City. Naitwa Sun MC. Jua. Listen. Okay. Sapoti kwanza najipata nahitaji, maana ni nyingi haina idadi. Asante Mungu, asante na bless za wazazi, asanteni sana na washikaji, asanteni wale wote ambao mnanizunguka na mnaamini kwamba Sani ana future. Nampa biti kwamba aje kurekodi asimame, hamtaki kuona anaanguka. Kuna watu walisha nikataa, hauna ukii wewe mwanetu unanuka, nikawaacha. Nilizani ningekufa. Asante sana wote ambao mmeungana na mimi, nami niko nanyi hadi siku tapopanda mjini. Nitafanya bila ya utani, amini, ili tu niweze kuwini, maana moyo wangu mimi umejawa matumaini, siwezi zini. Wengine wananiona kajini, wanasema kwamba unaandika utemi madini na freestyle nita freestyle killer. Hii ni copy ya Ngwea, ni copy ya Godzilla. Beat yoyote na nipa asila, wakae mbali, mziki sio ajira tu, pia ni kipaji juu, ndo upaso juu. Siku hizi wanafanya dimadu masista, moyo puu unadunda, huso mziki wa bei nafuu. Sema hip hop, say hip hop, say hip hop. Nobody can stop hip hop. Hakuna wa kusimamisha hii. Wananiita Sun MC, msanii ambaye ni kioo cha jamii. Unaweza kunirekodi ama ukapiga selfie ukiwa na mimi, tukiwa pande hizi, tukiwa tunafanya tu chizi, watu wananicheki live kama wanaangalia movie, nami nitazidi komaa ili niongeze ujuzi. Nawakilisha kota Ditemeke, nani ambaye atanibeba nipeleke, au nani kandaliwa kufanya nisepe? Nyie mnaonikaba kesho msinteke. Naitwa Sani.
Anaitwa Sani.
Asanteni sana.
Oh yeah.
Asimalize utamu bwana.
Beat, yes.
Hiyo haijaandikiwa ujue, lakini na hisia.
Oh yeah. Naoma sana.
Nina jambo lingine wakati mwingine wanakwambia mchuzi wa nini ule unanywa ukiwa wa moto. Hapa hapa DJ Diomi anapiga beats bana. DJ Diomi, bless this kid. Yani bless this kid.
Mr. Producer.
Mr. Producer, DJ Diomi anapiga mabit. Ukitoka zungumza na DJ Diomi, DJ Diomi mpe mdundo, mtoto ondoke mjini. We never know baada ya miaka hiyo, ndio maana kuacha legacy. Ndio maana kiti cha enzi.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna mdundo mwingine pale kwa DJ Diomi.
Exactly. Exactly. Oka, tunakushukuru sana. Tunajua una support hip hop, unaipenda hip hop. Hii ni mwanzo tu, usiache zile reaction pale zina boost sana muziki wa hip hop.
Sure.
Lipi ambao unapenda kuzungumza kwa kumaliza mazungumzo yetu?
I think hii ni culture. Na siku zote tunapoishi kwenye culture ni jamii ambayo tunazungukana pamoja kwa upendo, kwa amani. Na rap, yani sijui nisemaje kuhusu hip hop. Mimi imenikuza, imenilea, yani from the street, yani ile kabisa reality. Na mimi ni kizazi cha kusikiliza kina Nikimbishi, Lunduno zile nini, nimekulia huko, yani ni sio muongo.
Oh yeah, Lunduno.
Kwa hiyo yani sijui nisemaje, anasema nobody can stop hip hop. Yes, that's me, nita continue legacy mpaka pale ambapo nitaondoka. Nina mengi sana. Hili ni moja tu ya yale ambayo tumeyafanya, na ndio maana nimekuwa mstari wa mbele hata ilipotokea tatizo. It's all about hip hop. It's all about culture, it's all about love. Nguzo zote zimezingatiwa.
Oh yeah. Ni kosa la jinai kumwacha Oka Martin aondoke humu ndani bila kufanya jambo. Na ameshajitangaza sana yeye kuhusu hip hop. Asi unajua nilishai kufanya na nini, au sio bana? Ni kosa la jinai. Eh? Ya nani? Taarifa nani? Kafanya nini? Eh?
Uko hewani hapa live, naona nisiseme, kuna mtu amepigia simu hapa, ni mtu amemsikiliza Sun MC na amesikia taarifa kwamba amepotezewa simu, speaker na nini.
Nani? Okay. Okay. Oh yeah.
Amesikia kwamba Aznas anampa speaker. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka kumwambia kitu kuhusu simu ambayo itabidi awe na rekodi sasa yale material ayapeleke duniani.
Ndio.
Kwa akataka kunipa taarifa, nikamwambia kwa nini taarifa usitoe mwenyewe ili nisije nikaongeza nikapunguza chochote.
Embu.
Kaka, upo live hapa Deo, hebu ongea, dunia inakusikia.
Asante sana. Mi naitwa Deo, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Dim Marketing. Sisi tunafanya marketing kwenye upande wa 360. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na wateja mbalimbali. Kwa kati ya wateja ambao mimi nafanya nao, nimeona nitazungumza nao niwabane, nipitishe kibakuli kidogo, tumwezeshe ndugu yetu hapo hawezi kupata simu. Lakini pia kati ya wateja ambao mimi nafanya nao pia nitaangalia namna ambavyo naweza nikamfix kwenye campaigns ambazo nakuwa nafanya na wateja. Napenda sana vile ambavyo anavyo freestyle, kwa nitaangalia kama I can get a nice brand ambayo yeye anaweza akafanya freestyle content, lakini pia kama tukiachana kumfacilitate kwenye swala la simu, tutaangalia namna pia kumshirikisha kwenye different campaigns ambazo anafanya nao. Sijui kama anaruhusiwa kuwataja wateja wanaofanya nao kazi, ila sitaki nitaje wateja alafu
Tutaongea nao nyuma ya pazia tukisha confirm.
No?
Tutaongea nyuma ya pazia kuhusu wateja tukiconfirm, then ile siku ya makabidhiano tutawasema.
Yeah, okay. Yeah, sawa. So kama nilivyosema, taangalia namna ya kubana na wateja wangu tuweze kusort hiyo swala la simu, lakini pia unfortunately nasikiliza kipindi nikiwa niko kidogo kwenye maandalizi ya kwenda ya kusafiri. So by Sunday I'll be back in town and then Tony, mimi na wewe tunaweza tukalaini, we see how we can sort this out na jamaa. Lakini pia I love the way vijana wanavyotumia mitandao kujiingizia kipato. So we'll see how we can support him kuweza kucover vitu vingine vingine.
Oh yeah.
Asante sana kaka, asante sana.
Shukran. Namna hiyo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.